Lam arak tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban, sijapatapo kukuona ukifunga kwa wingi kama unavyofunga katika mwezi wa Sha'ban. Ni kwa nini? Mbona unakithirisha saumu sana katika mwezi wa Sha'ban? Usama bin Zaidi ikabidi ahoji Mtume salama, majibu aliyompa na sababu aliyompa, akamwambia dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadhan wa fihi turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'imun. Akamwambia sababu yake ni kwamba mwezi huu wa Shaabani na ufunga kwa wingi ni kwa sababu watu wengi wanakuwa wameghafilika. Watu wengi hujisahau ndani ya mwezi huu wa Shaabani kufanya matendo mema na kufunga sana kwa wingi. Kwa sababu gani? Wanachanganywa na mwezi wa Rajab uliokuwa nyuma, kwa sababu mwezi wa Rajab ni katika ile miezi mitukufu minne ambapo Shaabani haimo. Hasa watu wengi hushughulishwa na ule mwezi, alafu wakaacha fursa hii muhimu wakaisahau. Hasa Mtume salama yeye hakutaka awe katika walojisahau, akahofia hilo. Walidhalika yambaghi ala almuslimin an yahdharu, pia inatakiwa kwa Waislamu wachukue tahadhari kubwa. La takun minal ghafilin, usiwe katika walioghafilika ndani ya huu mwezi. Ndicho Mtume salama kilimfanya afunge kwa wingi. Alikwepa asije kuwa katika watu walioghafilika na saumu katika mwezi huu na kutenda amali njema. Pia wanazuoni wakasema kufanya matendo mema katika miezi au katika wakati ambao watu wengi wamejisahau kuna ujira mkubwa mbele ya Allah. Mwezi kama huu sasa watu hawana habari ya saumu wala ya kufanya matendo mema. Wewe kipindi hichi ukikithirisha kufanya amali njema, basi malipo yake yanakuwa yako juu zaidi, kwa sababu ni wachache wenye kukumbuka swala hilo. Ni kama ilivyo kumtii Allah katika sehemu zenye mitihani au katika wakati mgumu ambao watu wameiacha dini, wewe ukashikamana na dini, ukashikamana na ibada, ukashikamana na mambo mbalimbali ya Uislamu katika wakati ambao watu hawana habari hiyo, basi ibada hiyo inakuwa na malipo makubwa mbele ya Allah, kwa sababu zama tunazoishi zimeoza, watu wameharibika, wameuacha Uislamu. Sasa wakati huu wewe ukishikamana nao, basi ujira unakuwa ni zaidi. Kwa hivyo Mtume salama akamwambia Usama bin Zaidi, nafunga kwa wingi katika mwezi huu wa Shaabani kwa sababu watu wengi wameghafilika, hawafanyi hivyo. Ndio maana mimi sitaki kuwa katika grupu la watu waliojisahau. Sitaki nihesabike mbele ya Allah mimi ni katika watu walioghurika na dunia wakasahau ibada. Lakini pia akamwambia sababu nyingine, akamwambia wa fihi turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin. Pia katika mwezi huu amali huwa zinanyanyuliwa, zinawasilishwa kwa Allah. Matendo yako yanawasilishwa ndani ya mwezi huu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yanakusanywa yote, yanawasilishwa mbele ya Allah, matendo ya mwaka mzima, mabaya na mazuri. Mazuri uliyotenda yanawasilishwa na mabaya uliyofanya yanawasilishwa mbele ya Allah. Mtume sallallahu akasema, basi mimi fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, mimi nikaonelea matendo yangu yapelekwe kwa Allah yawasilishwe hali ya kuwa nami nimefunga, kwa sababu najua as-siyam la mithla lahu au as-sawm la mithla lahu, hakuna amali yenye ujira mkubwa mfano wa saumu. Saumu ni amali iliyosifiwa kwamba ina ujira mkubwa mbele ya Allah. Kwa hivyo nikaonelea matendo yangu akipelekewa Allah katika mwezi huu wa Shaabani yapelekwe pia hali ya kuwa nami nimefunga. Mtume salam akawa anafunga mwezi huo. Wabil asafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa, ndugu zetu wengi Waislamu wapo ambao wanaona huu ndo wakati wa kumwasi Allah wa mwisho mwisho, wamalizie wakifanya madhambi. Hiyo ni jambo ambalo liko ni msiba ambao tuko nao kwa Waislamu wengi huko mijini, katika miji mikubwa mikubwa kule Dar es Salaam wenyewe wanaita vunja jungu, kwamba huu ni wakati wa kuvunja jungu. Sasa kuvunja jungu maana yake ni kwamba watu wafanye madhambi wakati wa mwisho mwisho huu kabla ya Ramadhani. Jamani, watu wafanye madhambi kwa wingi, Ramadhani inakuja. Hiyo ndo fikra za baadhi ya watu hizo, na ndiyo hali tulionayo katika mitaa ya Waislamu na miji ya Kiislamu.
Waislamu wamejisahau kiasi hicho. Watu wema wanautumia msimu kukimbilia kwa Allah na kutubu kwa Allah na kukithirisha saum. Wengine nao wanaona huu ni msimu wa kumwasi Allah sasa, ili Ramadhani isije ikatukuta wakati bado hatujamaliza madhambi yetu. Wallahu almusta'an. Huu ni msiba mkubwa kwa Waislamu. Wa kama anna alhasanat tudha'af fi hadhihi alayam wa kadhalika as-sayyi'at tudha'afu fiha, kama vile ambavyo tunasema kwamba mambo mema katika masiku haya, ibada katika masiku haya inakuwa na ujira mkubwa mbele ya Allah. Pia vile vile tufahamu ya kwamba ukifanya maasi ndani ya masiku kama haya ambayo yamesifiwa, ujue pia maasi yale yanakuwa na madhambi zaidi. Kwa hivyo maneno haya yawafikie wale wote ambao wana fikra ya kufanya ya kumwasi Allah na kufanya madhambi mengi mwezi huu, ili ikifika Ramadhani wao wamemaliza. Huu sio mwenendo wa salafu salih. Hawakuwa ndugu zetu wakiupokea mwezi wa Ramadhani kwa njia mbovu kama hizo. Kwa hivyo utakuta sasa wale wasanii wanaojiita Waislamu, wana miziki, wakati huu ndo wanafanya show zao za mwisho mwisho, wanafanya show, wanatoa album za miziki wakisambaza maasu yao, wanasema sisi ni Waislamu, ikija Ramadhani hatuwezi fanya mambo hayo, kwa hivyo wacha tumalize kabisa. Kwa hivyo huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Nani alikuhakikishia kwamba wewe utaipata Ramadhani mpaka unafanya hivyo? Bali hayo unayoyafanya yatakuwa ni sababu ya wewe kunyimwa taufik. Allah atakukosesha uwezo, hata ikiingia Ramadhani hutofaidika nayo kwa staili hiyo. Uingie katika Ramadhani na maasi, kama tulivyozungumza katika khutba iliyopita. Maasi ni sababu ya hirmanu taa, kunyimwa taufiki ya kuyaendea matendo mema, unakuwa mzito ajabu. Saumu kwa baadhi ya watu kama hawa, huu mwezi wa Ramadhani tu kwao ni dhiki kubwa sana. Wallahi kuna baadhi ya Waislamu hawana furaha kabisa na mwezi wa Ramadhani. Wapo. Yani anatamani hata usogezwe mbele. Lau angekuwa na amri ya kuupeleka mbele angeupeleka mbele. Na wakati ndugu zetu walio makaburini wanaulilia mwezi huu vipindi muhimu kama hivi, bali Muislamu mwenye moyo ulio salama anatamani na anakithirisha dua, ya Rabbi, tunautamani mwezi wa Ramadhani uje, kwa sababu ni msimu wa biashara. Biashara gani? Si biashara za kidunia, biashara za kutenda matendo mema, kwa sababu ni sawa na mfanyabiashara wa kidunia, unapofika msimu wa biashara wanakimbilia masokoni. Unapokuja msimu mzuri kwamba wakati huu ndio biashara inakwenda, huoni watu wanaposhindania na wana hamu ya kuufikia msimu ule. Kwa nini katika misimu ya ibada watu wasiwe hivyo? Hivyo ndugu zangu katika imani, wake kwa waume, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Huu sio wakati wa kumwasi Allah. Hali za watu wema ndiyo hizi nilizozitaja, akiwepo kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifunga kwa wingi mno mpaka wakadhania aweza kamilisha mwezi mzima, lakini haukamilishi. Namna walivyokuwa salafu salih. Lakini pia vile vile qala Salama ibn Kuhail, imekuja athar katika Lataif al-Ma'arif libni Rajab, kitabu hicho anasema Salama ibn Kuhail, kana yuqalu shahru Sha'ban shahru al-qurra, mwezi wa Shaabani watu wema walikuwa wakiuita ni mwezi wa kusoma Qur'an, ni mwezi wa wasomi, wa wasomaji wa Qur'an, ndio mwezi wao, kana kwamba ni mcheza mpira anafanya mazoezi, mechi yaja sasa, mechi inakuja mbele. Huoni watu wakijiandaa, hii mechi ni ngumu, mara hii lazima watu wafanye mazoezi. Mambo ya kidunia watu wanajua kufanya maandalizi. Pia ibada, ndugu zangu, na misimu mitukufu na adhimu kama hii yataka maandalizi kama hayo. Kwa hivyo wakisoma Qur'ani, wakifanya saumu, kwa sababu yajayo mbele ni hayo hayo. Waja msimu wa kuvuna sasa, kazi ni kuvuna tu, ushajiweka sawa, kufunga uko sawa, kusoma Qur'ani uko sawa, mwili wako ushauzoesha.
Kwa hivyo hata ile Ramadhani ikija, we tayari una mazoezi ya kutosha. Lakini wabil asafi shadidi aidan, pia vile vile masikitiko yaliyokuwa makubwa, kathirun minal muslimin, wengi katika Waislamu la yaarifuna tilawata alquran, hawajui kusoma Qur'ani wengi wao. Waislamu wengi hawajui kusoma Qur'ani yao, na huu ni msiba, na ukweli lazima usemwe. Afurahi atakayefurahi, achukia atakayechukia. Bora tunalizungumza linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu lazima tuambiane ukweli na ule uwazi ulioko. Waislamu wengi tumeipuuza Qur'an na hatujui kuisoma Qur'an, lakini mambo ya kidunia ulishayasoma yote. Huyu kasomea engineer, huyu sijui kasomea nini, huyu sijui kasomea nini. Huku hata juzu amma akiambiwa anataata, akibabaika, akihaha. Yaja Ramadhani hawezi soma Qur'ani vizuri. Tufanyeni mazoezi. Kama hujui kusoma Qur'ani, mwezi ndio huu. Mbona mambo ya maskuli mnajua kutafuta hata tuition, mtu akawa analipo. Waonaje ukamuita shekhe wewe ukamwambia mimi nisomeshe Qur'ani, tuelewane ratiba yako na yangu ikoje, ili nifanye mazoezi nipate cha kusoma wakati wa Ramadhani. Hata juzu moja hujui kusoma, hasa ni Qur'ani gani utaisoma mwezi wa Ramadhani? Mwingine naye ajidanganya anajua kusoma, kumbe ndiyo zero zero kabisa. Akisomacho sicho na yeye hajui kama sicho. Wapo pia hao, nao ni wengi kweli kweli, wanaojua, wanaojidanganya kwamba wanajua, kumbe hawajui, na hajijui kama hajui. Msiba juu ya msiba, yani mtu hajui na hajajijua kama yeye hajui. Sijui kama inaeleweka hiyo sentensi. Hao wapo pia, na anasema asi tulisoma wakati huo. Aya, soma tukusikie sasa. Sikia sasa kinachosoma, alhamdulillah rabbil alamin, sijui arrahmani rahim. Sasa ni Qur'ani gani hiyo inasomwa hivyo? Alafu sasa mrudishe sijui maswala ya Kiingereza, Kizungu sasa, sijui huko shuleni, yeye ndio yuko mbele kweli kweli. Ndio Uislamu gani huu? Hivi kwa Uislamu wa aina hii, namna tulivyopuuza dini yetu, mwategemea mpate janna gani hii? Ni pepo ipi wewe unaitegemea kuipata kwa staili kama hii? Kwa hivyo Waislamu bado hatujachelewa kuisoma dini hii. Ilmu haina cha mtu mzima wala mtoto mdogo. Kama hujui jifunze, wacha kujifanya unajua na wakati hujui. Huo ni mtihani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hilo haliwezi kukusaidia chochote. Kwa hivyo ukiingia mwezi wa Ramadhan wa Shaaban, ukiingia mwezi wa Shaaban wanasema shahrul qurra, mwezi wa kusoma Qur'an sasa wa maandalizi, ili ikifika Ramadhani asibabaike katika kusoma Qur'an, asianze kukwama kwama, kuhaha. Kuna watu wanahaha wakisoma Qur'an, hakuitu ni kusoma tena, ni mtu anajihangaikia kwa sababu akisomacho sicho, na sasa anayejua sicho yeye ndo anaweza kukuambia, lakini wewe unaweza jiona ukisomacho ni sawa. Tuketini chini, tukunje magoti, tuisome Qur'ani, tujifunze kitabu cha Allah. Huo ndio Uislamu. Hakuna Uislamu wa staili ya kupuuza dini na mashule mnayathamini. Watoto wako mashule umewasomesha mpaka wakajielewa, lakini kitabu cha Allah hawakijui, wala Uislamu wao wako nyuma kweli kweli. Tusitegemee kufaulu mbele ya Allah kwa staili hiyo, wala hakuna Uislamu huo. Huu ndio ukweli huu unaousema, na ukweli huu lazima usemwe na urudiwe rudiwe mara kwa mara. Hatuambia ni maneno ya kufurahishana bwana hapa. Sizungumzi maneno haya ili afurahi mtu au aridhike nayo fulani. Wewe uridhie maneno haya, usipoyaridhia, lakini hivi ndivyo Uislamu wetu unavyosema. Wala hainihusu mimi hiyo wewe kwamba umefurahi au hujafurahi. Huo ndio ukweli huu. Tumepuuza dini, hatujui kusoma Qur'ani wengi wetu. Miezi kama hii tutaitumia vipi? Na ndivyo vitu vinavyotakikana. Kwa hivyo katika hiyo hiyo Lataiful Ma'arif asema wa kana Habib ibn Abi Thabit, alikuwa Habib ibn Abi Thabit idha dakhala Sha'ban, inapoingia Sha'ban, qal, anasema hadha shahrul qurra, mwezi wa wasomaji wa Qur'an, mwezi wa kusoma Qur'an huu. Wa kana Amr bin Qais, na Amr bin Qais al-Mulai rahimahullah, yeye naye kana idha dakhala Sha'ban, unapoingia mwezi wa Sha'ban, aghlaqa hanutahu, anafunga shughuli zake.
Watafaragha liqiraati alquran, na anajishughulisha sana zoezi la kusoma Qur'an. Aacha shughuli zake, hanutahu maana yake sehemu zake za biashara anazifunga. Nani katika sisi anaweza acha biashara yake kwa ajili ya kusoma Qur'an? La, sisi twaipuuza dini kwa sababu ya dunia. Huo ndio ukweli ulioko. Twapuuza ibada kwa sababu ya shughuli zetu za kidunia. Alafu tunasema sisi ni Waislamu. Uislamu wetu ni wa aina gani huo? Tumeutoa wapi? Tumejifunza kwa nani Uislamu wa aina hiyo? Watu wema wao waliiacha dunia kwa sababu ya dini. Sisi tunaacha dini kwa sababu ya dunia. Wakaacha shughuli zao, biashara zao za halali, akawa yuko tayari kufunga duka lake au biashara yake, au akaacha kwenda sokoni mwezi mzima wa Shaabani akijishughulisha na kusoma Qur'an. Sasa hivi watu watakwambia, Sheikh, unaongea maneno gani? Alafu watu watakula vipi, wataishi vipi? Kwa kula tu, alhamdulillah. Kula hatusahau bwana. La kula hilo liko kichwani muda wote, lakini la ibada halina muda. Ndio utashangaa sasa ikifika Ramadhani unashangaa kuna baadhi ya watu unakutana na maswali fatawa, maswali watu wakiulizwa wakisema, hasa shekhe, mimi nafanya kazi ngumu sana, vipi nitafunga Ramadhani? Mimi nafanya kazi za kujenga, za ujenzi, vipi nitafunga Ramadhani? Mtu huyu maana yake ni kwamba eti anakusudia kwamba aache ibada kwa sababu ya kazi, ndicho anachoikusudia hicho. Aache ibada kwa sababu ya shughuli zake. Na ndivyo tunavyofanya Waislamu, wallahu almusta'an. Huu ni msiba kwa Waislamu. Tuache ibada kwa sababu ya shughuli, waacha swala kwa sababu ya kazi zako na biashara zako zinakusumbua kwa sababu ya dunia, unakosa hata time ya kufanya ibada muhimu kama hizi. Kwa hivyo Amr bin Qais alikuwa inapoingia Shaaban aghlaqa hanutahu, anafunga sehemu zake za biashara, watafaragha liqiraati alquran, na anajishughulisha na kusoma Quran. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ba'd. Rawa al-Imam Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat: كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان وذلك لمكان رسول الله صلى الله عليه وسلم. أم المؤمنين mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema ilikuwa nadaiwa madeni ya Ramadhani iliyopita, ilikuwa inafika Shaaban hali ya kuwa nina saumu za Ramadhani iliyopita bado sijalipa. Mwanamke huyo wa Kiislamu, mama yetu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema basi madeni hayo fama astati'u an aqdiyahu illa fi Shaaban, nilikuwa siwezi kulipa saumu hizo isipokuwa mwezi wa Shaaban ndio nilikuwa nautumia kulipa saumu za Ramadhani ile ya mwaka uliopita niliyoacha. Akasema wadhalika limakani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni kwa ile kwa sababu ya kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilivyokuwa ni kawaida katika sheria inajulikana, wanawake wa Kiislamu wajifunze kupitia mke huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wana nyudhuru ambazo wameruhusiwa kufungua katika Ramadhani, wana ada zao za mwezi, kuna wajawazito, kuna kila aina ya nyudhuru ambazo zinafahamika katika sheria kwamba hao wameruhusiwa wafungue, lakini wanatakiwa udhuru ule ukiisha, sababu iliyokufanya ukafungua kama ni maradhi au ni ada za mwezi ndo udhuru ulikufanya ukafungua kwa wanawake, basi udhuru ule ukiisha unatakiwa ulipe zile saumu. Ule udhuru ukiondoka, kama ni maradhi ushapona, ndo yalikufanya ukafungua ile Ramadhani, yashakwisha, unachotakiwa ni kulipa, lile ni deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo pia vile vile katika Ijumaa hii ya leo, katika khutba hii nichukue fursa hii pia kuwakumbusha wanawake wote wa Kiislamu, kama una saumu unadaiwa za Ramadhani iliyopita, Fanya haraka, huu ndo wakati mzuri sasa, lipa wakati huu. Ndio wakati ambao wanawake wa Kiislamu walikuwa wakiutumia kulipa saumu. Hili ni deni la Allah, usipolilipa utaenda kujuana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali amesema akielezea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema alikuja mtu mmoja, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, inna ummi matat, kwa hakika mama yangu amekufa. Bwana huyu alikuja kwa Mtume akamwambia, inna ummi matat, hakika mama yangu amekufa, wa alaiha saumu shahrin, na madeni ya Ramadhani iliyopita anadaiwa, naye ashakufa. Akamwambia, afa aqudhihi anha, je, niyalipe madeni hayo, nimlipie? Maana amekufa na alikuwa na uwezo wa kulipa, alifungua, tujalie labda alikuwa na udhuru, huyu ni mwanamke, labda alifikwa na ada zake katika Ramadhani, kuna masiku akafungua, lakini akawa muda wa kulipa anao, akawa anangoja anangoja, hajalipa, mara akafariki, na tayari udhuru ulishaondoka. Huyu anatakiwa hizi saumu alipiwe akishakufa. Mtume sallallahu alayhi akamwambia bwana huyu, lau kana ala ummika dainun akunta qadiyahu anha, je, waonaje lau mama yako huyo aliyekufa angelikuwa anadaiwa deni la mwanadamu, mathalan angekuwa anadaiwa kama pesa, akunta qadiyahu anha, je, ungelipa deni hilo? Yule bwana akasema naam, hiyo iko wazi, deni la pesa ningemlipia, mama yangu angelikuwa anadaiwa ningemlipia baada yeye kufa. Mtume sallallahu alayhi akamwambia, fadhalika dainullah fadainullahi ahqqu an yuqda, basi fahamu deni la Allah ndio la kwanza zaidi na ndio lina haki ya kulipwa kwanza kabla ya deni la mwanadamu. Kwa hivyo mtu aweza daiwa pesa na mwanadamu akawa hana amani halali, na ni sawa, deni la mtu lazima ulipe pia, lakini deni la Allah ni hatari zaidi, kwa sababu hizi saumu, enye wanawake wa Kiislamu, kama una saumu unazodaiwa, hizo saumu hakudai mwanadamu kama wewe, ni yule Mola wako aliyokuumba ndio anakudai saumu hizo. Kwa hivyo kama udhuru wako ushaondoka, ule uliokufanyaga ukafungua wakati wa Ramadhani, fanya haraka ulipe sasa hivi, usije ukakutanisha na Ramadhani nyingine hali ya kuwa hakuna udhuru wowote uliosababisha wewe ufanye hivyo. Yeyote atakayekutanisha na Ramadhani nyingine bila kulipa saumu zake, kwa mfano mtu alifungua Ramadhani iliyopita, alafu wakati wote huu udhuru ushaisha, hajalipa, kwa uzembe tu, kwa uvivu tu, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, anatakiwa afunge kwanza hiyo Ramadhani mpya. Tutamwambia afunge, lakini ikiisha hiyo Ramadhani, hii Ramadhani mpya, anahitajika afanye haraka alipe yale madeni yale ya ule mwaka, ayalipe sasa. Na kama pia alifungue mwezi huo alipe yote wakati huo. Na lau mtu akazembea kwa kutolipa madeni ya Allah mpaka akafa, basi swala liko kama hivi, watu wake wa karibu wanatakiwa mlipie. Lakini kama ni mtu ana udhuru, bado ana udhuru, labda mwezi ule alikuwa anaumwa na mwezi huu bado ule udhuru upo, mpaka kuingia Ramadhani hii ule udhuru haujaisha, huyu hata akifa halipiwi, kwa sababu bado hajapata muda wa kulipa. Allah hajamjalia wakati wa kulipa. Lakini kina mama na kina dada wengi wa Kiislamu muda wa kulipa wanao, lakini wanabaki wavivu, wakizembea na saumu. Mtu anadaiwa saumu za karibia miaka miwili au miezi miwili, Ramadhani mbili, saumu 10, 15, 7, 3, bado hata ikiwa ni moja unatakiwa uilipe. Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa akiutumia mwezi huu kwa kulipa saumu zake za Ramadhani iliyopita. Kwa hivyo pia vile vile ndo nikasema hii ni fursa kwa wanawake wa Kiislamu waichukue kulipa madeni yao kama mtu anadaiwa, na si wanawake peke yake, ayuha alikhwa, kila ambaye alifungua kwa udhuru na umeondoka, tahadhari usikutanishe na Ramadhani ijayo. Hii itakuwa ni hatari kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba huyu mtu ambaye tumemtaja aliyezembea mpaka akakutanisha na Ramadhani kwa uzembe tu na hajalipa madeni, baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba huyu anatakiwa Ramadhani ikisha kwanza atubu kwa Allah, Atubu kwa dhambi yake ile ya kutolipa saumu bila udhuru wa msingi, atubie kwa Allah kwa sababu ashafanya kosa tayari. Lakini kinachofuata afunge zile siku ambazo kazembea, azifunge. Pamoja na kufunga pia, kwa kuwa kafanya uzembe wa kulipa, anatakiwa alishe maskini katika zile siku zake zote alizozifungua, nisfu saa, kilo 1.5 kila siku aliofungua alishe maskini, alishe maskini katika kila siku aliofungua, alishe zile siku zote, huku anafunga na kulipa. Amepigwa faini hiyo kwa sababu ya uzembe wa kutolipa. Angelipa kabla ya kukutanisha na Ramadhani, ingekuwa ni saumu peke yake tu, kusingekuwa na mambo ya kulisha wala nini, lakini kazembea mpaka kukutanisha na Ramadhani nyingine. Na hii ndiyo kauli ya wanazuoni wengi, bali masahaba wa Mtume salama akiwepo Abu Huraira radhiallahu anhu, ndiyo kauli yake hiyo. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na afya zetu salama, na atuafikishe tuweze kutenda matendo mema.